Lenge safi. Safi. Lukuvi safi. Safi. Sawa sawa. Mimi naitwa Hussein Bashe, naibu waziri wa kilimo. Sasa nataka tuongee kule Usukumani tunasema neno kuchemba ngoko. Unajua kuchemba ngoko? Yaani tunamchana kuku na kuangalia. Sasa hapa tunakutana kuchana kuku na kuangalia na kukubaliana njia. Sawa? Na tutakayokubaliana yanakuwa ya kwetu pamo. Hapa kwenye hii taarifa mahitaji yenu kwa ajili ya mradi huu ni bilioni 5.7. Tukiambiana ukweli, ndio maana huu mradi leo ni zaidi ya miaka mingapi?
20.
Hamna hela hiyo, haipatikani. Mnajua kwa nini? Kwa sababu ni madokumenti yameandikwa kizungu, ndio maana gharama inakuwa kubwa. Mmenielewa jamani? Wanaandika BOQ, cubic meter, nini nini, ni yale yale, tofali ni ile ile, inabadilika kizungu tu jina. Kwa hiyo kule kwenye kikao tulichokaa kwenye skimu mwanzo ya Magozi tumekubaliana mambo, na mimi nataka tukubaliane hapa.
Ya Magozi.
Moja ya kwa nini miradi mingi ya kilimo haitekelezeki kwenye nchi hii ya umwagiliaji ni kwa sababu ya gharama za kizungu. Nyinyi hamjui mfereji unatakiwa upite wapi? Si mnajua? Sasa nimewaambia hapa DC na viongozi wa mkoa na wilaya, na tumekubaliana na mkuu wa mkoa leo asubuhi. Nataka wataalamu hawa mainjinia wahamie huku kufanya upya hiyo feasibility study. Sawa jamani, eh? Hatuwezi kufanya study ya mabilioni. Yaani kuja tu kuangalia mfereji utapita wapi, kutuandikia mchoro na nini, tunatumia mabilioni. Hata nikienda kwa Magufuli hiyo hela haipo. Mimi nawaambieni ukweli.
Kabisa.
Sasa nini ninachotaka kutoka kwenu wakulima? Kuna wakulima wangapi kwenye hii skimu? Diwani, una wakulima wangapi
Wako zaidi ya 5,000.
Skimu hii ina kata mbili, lakini wanaolima kwenye kata yangu ni zaidi ya 5,000.
wanaolima?
Ndiyo.
Kwa sababu nachotaka nijue kila mkulima ana ukubwa wa heka ngapi?
Idadi kamili.
Yaani mwenye eka ndogo ni kiasi gani?
Eka mbili.
Ndio ndogo kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa heka unavuna gunia ngapi sasa hivi?
15 mpaka 20.
Asante. Sasa nataka niwaulize hapa. Nyinyi mtashindwa kutenga gunia mbili kila mkulima?
Iko ndani ya uwezo wetu, iko ndani ya uwezo, ndani ya uwezo wetu kabisa.
Nauliza. Kwa hiyo tuna wakulima wangapi huku?
5,000. Wako 5,000.
Wanafika 5,000.
Wanafika.
Zaidi.
Zaidi kwenye kata moja.
Sasa sisi tunachukua kwanza 5,000 mara gunia mbili, tuna gunia 10,000.
Gunia moja bei gani mnauza? Bei ya chini kabisa.
50,000.
50,000.
Zidisha gunia 10,000 mara 50,000.
Tayari mkuu, milioni 500.
Tunapata milioni 100 hizi.
500.
Sasa hizi hela hamumpi Hussein wala DC. Hapa mna go down. Liko wapi?
Iko pale.
Kwa hiyo mimi nitakuja hapa wakati wa kuvuna. Sawa?
Sawa.
Nikute hizo gunia zimekusanywa. Mniambie Hussein, gunia hizo hapo wakulima tumeshakusanya. Na hawa watakuwa tayari wameshatengeneza mchoro na taarifa na kujua gharama. Sijui tumeelewana?
Tumeelewana.
Na mimi nitaenda kwa rais na kwa waziri wangu kwenda kuwaombea milioni 100. Kwa hiyo mimi nikija nikute gunia zangu na mimi mnidai milioni 100.
Kina mama mpo?
Haya jamani, mimi 200,000 yangu hii hapa naiweka.
Makofi. Mimi lazima zitoke kwenye akaunti.
Mimi naomba namba nitume sasa hivi.
Diwani 20,000. Makamu yuko wapi? Makamu mwenyekiti kapotea?
Nipo hapa mheshimiwa, nipo hapa.
Ngapi wewe?
Naam.
Wewe ngapi?
Walisema wao 200,000.
200,000 tumesema kama jumuiya.
Hiyo ni ya chama. Wewe makamu.
Mimi kama mimi nitatoa 50,000 kama makamu mwenyekiti.
Makamu 50,000.
Mshangilieni makamu mwenyekiti. Mwenyekiti wako.
Hayupo. Alafu jumuiya yao 200,000. Andika.
Kapata dharura kidogo, anauguliwa yupo.
Jumuiya umeandika? Aha.
Tazama umeuza ng'ombe.
Sasa jamani, tumepata jumla ya 1,130,000 kwa ajili ya shughuli zetu. Sawa? Sasa nakukabidhi mwenyekiti wewe. Na hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Laki moja.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
2.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
3.
1 2 3 4 5 6. Sawa?
Laki ngapi?
360,000 cash. DC
200,000 mimi natumbukiza kwenye akaunti, mkinipa kesho asubuhi accountant wangu anatumbukiza.
Umeelewa? Naomba nisome.
Namba ya M-Pesa.
Naomba nisome.
Yaani mzee wangu wewe rusha huko, si tukupe laki mbili.
Mimi ni account za Sagot. Kwa jumla inakuwa 560,000. Ukiongeza zangu zinakuwa 760,000. Ukiongeza za kwako 200,000 inakuwa 960,000. Ukiongeza na 50 yako inakuwa 1,110,000. Bado nani?
Mwenyekiti kwa mfano. Mwenyekiti nalipa kwa mfano.
Mwenyekiti analipa.
Tiki mark kabisa.
Kuna mwenyekiti.
Mwenyekiti kabisa.
Unalipa sasa
Shabani Kodi Aramani Yanga.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana. Na nilikuwa nafanya hivi makusudi japo mkoa wilaya alikuwa ananikatisha kazi kama nafanya hivi Na nilikuwa nakuona kwenye bungeni kwa nikajua huyu ndio hapa hapa.
kwa nia njema.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana.